Umetuletea mazuri wetu mama, tunakuombea ya kheri kwa karima. Umetuletea mazuri wetu mama, tunakuombea ya kheri kwa karima.
Nous sommes prêts à changer nos comportements.
Tuko tayari kubadilisha tabia zetu.
We are ready.
Tuko tayari kubadilisha tabia zetu.
Tuko tayari.
Tubadilike na tuweze kuyalinda maadili yetu kwa tabia njema.
Hii ni Al Huda TV Burundi, mimi ni Hamza Mahane. Leo ni tarehe 25 za mwezi wa 8 mwaka 2024. Tumeripoti leo majira ya asubuhi kutoka mbali sana na mpaka kufika hapa Kanyosha, maeneo mazuri sana ambayo siku hii ya leo Shangazi Nipe Nasaha waliweza tena kwa mara nyingine pia baada ya kumaliza kongamano likubwa ambalo lililochukua watu wengi kabisa. Leo pia wametimkia huku, na sisi Al Huda TV Burundi tukaona kwamba tutaongozana nao njia, tukaona kwamba tutaongozana nao. Lengo kuu ni kuweza kutoa mafunzo. Yuko hapa Ajat Habiba, moja kati ya kina mama wazuri ambao waliweza kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha kuunganisha nguvu kubwa kutoka katika upande wa mabinti na kuunganisha katika upande wa kina mama hawa. Hajat Habiba amejichukulia umaarufu mkubwa sana kwa namna alivyofanya kazi, kwa namna anavyoendelea pia kujitoa. Lakini licha ya hilo, Hajat Habiba aliweza kujenga internat ambayo ndani yake inawalea mabinti kuhakikisha kwamba wanatokea kuwa mahajati wa kesho, lakini pia wanatokea kuwa mama bora wa kesho. Kubwa katika hilo, kikao kimebeba jina la kwake Buyenzi, barabara ya 7. Lakini kiongozi wa shirika la AFMBU Hajat Alia muda si mrefu pengine atakuwa amewasili katika uwanja huu. Lakini nguvu kubwa na mapambano makubwa yaliweza kufanyika katika tarehe ya siku ya leo ili kuhakikisha kwamba mandhari yote nzuri ambayo unaiona, ushirikiano wao ni mkubwa sana. Nitaendelea kukuonesha, nitaendelea kukuhabarisha, nitaendelea kukuonesha matukio yote. Yuko hapa Hajat Jane, moja ya kina mama ambao wamefanya kazi kubwa sana katika ardhi ya Burundi, haswa hususan Ruziba. Ameibuka na kuweza kuhakikisha kwamba ameujenga msikiti ambao nia na lengo lake umebeba masjid Nia na lengo lake umebeba Masjid Answari. Mama yetu huyo amepambana kadri na uwezo. Al Huda TV Burundi itaendelea kukujuza, itaendelea kukuonesha matukio yote ambayo yatafanyika hapa katika hii siku ya leo. Mimi nasema machache haya, lakini wako wengi. Mgeni rasmi ni kutoka nchini Rwanda, Hajat Mama Ibrahim atawasili muda si mrefu, pengine nyuma yangu akawa tayari yuko hapa. Makundi mbalimbali kutoka katika sehemu mbalimbali, na wao pia hawakuwa nyuma, viongozi wao, wazazi wao, kuhakikisha nasaha zote zinasemekana hapa katika hii siku ya leo. Kwa nini tuko hapa? Kwa nini? Kuna faida gani? Lakini tahakikisha hapa mwishoni tutakuja kuongea na viongozi ambao ni washangazi Nipe Nasaha. Kwa nini wamelenga sana kuwatafuta mabinti? Kwa nini wamelenga sana kuwatafuta wavulana ambao katika siku za nyuma walikuwa hapa, lakini leo wako hapa ni dada zangu, lakini leo wako hapa ni mama zangu. Nguvu moja na ushirikiano uliweza kuhakikisha mambo yote haya yanafanyika. Nyuma bango linasoma na linaonesha kwamba leo ni siku muhimu sana kwao. Leo ni siku muhimu ya nasaha. Leo ni siku ambao kina mama wanakuja kuongea na mabinti zao. Nasaha mbalimbali zitatokea hapa. Mimi nikuachie hapa. Mimi nikuachie hapa. Endelea kuitazama Al Huda TV Burundi. Kama ndio mara yako ya kwanza unatazama video clip zetu, usikose kusubscribe channel yetu na hakikisha umeungana na sisi mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Hamza Mahane kutoka katika ardhi ya Burundi, Bujumbura.
Sema tumwa wetu tupiganie dini, na wewe mama yetu hilo walithamini. Masomo umetujengea Hajati Habiba, watoto hujisomea dini kwa hakika. Masomo umetujengea Hajati Habiba, watoto hujisomea dini Kwa hakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kwamba katika siku ya leo na nafasi kunaitwa Muha, ni sehemu ya tatu katika mji wetu wa Bujumbura. Ni kwamba tuna kongamano la kukusanya mabinti wa Kiislamu. Malengo haswa, lengo haswa ni kubadilisha maadili, ni kubadilisha tabia za wasichana wa kisasa. Ni kwamba ndizo lengo likubwa sana tunategemea katika jamii yetu ya Kiislamu, ili wasichana wetu wawe ni wale wana tabia iliyokuwa njema. Hilo ndio malengo yetu, kwa sababu tuna masikitiko makubwa sana, ulimwengu wa kisasa umeenda kupelekea kuharibika kwa wasichana wetu. Ndio maana tumesimama mashangazi ulimwengu mzima tukiomba kila mwanamama apate uchungu kupitia hili jambo la kuona kwamba msichana leo amevuliwa aibu kwenye uso wake. Na msichana mzuri ni yule atakayekuwa na aibu ndani ya macho yake, akaweza kujua anafanya nini na amekosea wapi, na akakosolewa akaweza kubadilika.
Umetuletea mazuri wetu mama, tunakuombea ya kheri kwa karima. Umetuletea mazuri wetu mama, tunakuombea ya kheri kwa karima. Kasema tumwa wetu tupiganie dini, na wewe mama yetu hilo walithamini. Kasema tumwa wetu tupiganie dini, na wewe mama yetu hilo walithamini.
Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima.
Bariya b'inyuma turapfikiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ntago munyikirije uko mungana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ibisingizo n'ikuzo bikwiye byuzuye ni ibya Allah subhanahu wa ta'ala. Amahoro n'imigisha bisakare ku ntumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abasangirangendo be n'abamukurikiye n'abazamukurikiza kugeza ku munsi w'imperuka, natwe turi muri abo. Amin. Bakobwa beza, mbere y'uko mvugana namwe ndumva mbishimiye cyane, ariko nifuzaga ko mwese muri aha nk'abakobwa muhaguruke mbere y'uko tuganira. Mwese muhaguruke.
Murahagurutse mwese, ngaho muhoberane, buri muntu n'uwo begeranye, muhoberane mwese. Mwa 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 mwa. Murakoze cyane, murakoze cyane. Ngaho mwicare, mwicare buhoro buhoro. Bakobwa beza, ndabishimiye cyane kubabona, ariko nanone mbere yo ngira icyo mvuga, mbaje gushima, nshimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, we ukora ibintu bigakoreka, we utegura ibintu bigakorwa. Hanyuma nshimira n'ababyeyi bicaye hariya, bariya ababyeyi bicaye hariya ndabashimira cyane bose hamwe n'abariya bari hakurya nk'ababyeyi ba nyirasenge w'umwana aribo bashangazi. Nshimira cyane mbikuye ku mutima byimazeyo intore ibarimo, ari nayo bavuga ngo n'ubatekereza umujyanama wabo, bose hamwe mbasabira ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ngo azabahe igihembo kibakwiye. Ko mutavuga amina? Ntabwo mwumva Ikirundi? Ikinyarwanda muracyumva? Mwa mwa, muri abana beza ndabakunze. Aha bana rero, kugira ngo nganire nta bishya mbabwira, ibintu mbabwira ni bya bindi musanzwe.
Naam, tunaweza kuzitoa ahadi kwa Allah tabaraka wa taala kwa nguvu na mali miongoni mwa mashangazi. Tumejikubalisha hili kwa jamii yetu na kwa muumba wetu, kwa kuwa wamoja sote, tuungane kwa pamoja, lote liwe letu, letu lote liwe limoja, kwa kuwa tunafahamu kama baadaye huenda miongoni mwetu tunaweza tukaingiza emo virisi mbaya, lakini tu tungeomba tuweze kufanyiania subra na kuweza kusapotiana kunako hili jambo ili tupate kuliendeleza kwa salama, tupate ujira uliokuwa mwema.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.